بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446, katika darsa ya risala عقيدة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma maelezo ya kipengele alichosema al-Imam al-Mujaddid: والفرقة الناجية وسط في باب أفعاله تعالى بين القدرية والجبرية. Tukaeleza kuhusu qadariya na tukawagusia al-Mu'tazila na misingi yao mitano kama alivyotaja al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Lakini tukataja kuwa tunapopataka katika misingi ya kundi potofu la Mu'tazila ni huu msingi wa pili wanaoita al-adlu, uadilifu. Wayuriduna bihi nafyi al-qada'i wal-qadar. Na msingi wao huwa wanaoita al-adl. Qala Sheikh wa huwa nafyu al-qadari indahum, uadilifu kwa wao ni kukanusha qadar, kwa hakuna kitu kinachoitwa qadar. Wa hadha ghalita fihi al-mu'tazila wal-jabriyya. Na katika jambo la qadar kuna makundi mawili ambayo yamekosea. Kundi la kwanza ni al-Mu'tazila, na tumewaeleza Mu'tazila nani. Na kundi la pili linajulikana kama al-Jabriyya. Wa huma ala tarafi naqid. Na haya makundi mawili kila mmoja yuko kinyume na mwenzake. Bimaana i'tiqad walionayo al-Mu'tazila kinyume chake ni i'tiqad walionao al-Jabriyya katika jambo la qadar. Na haya yametokea katika tarehe ya Uislamu kuwa kwaweza kuzuka kundi likaitakidi jambo, kundi lingine likazuka raddan li fi'li haulai, kwenda kinyume na kitendo cha wale, ili kutaka kuwaleta watu kama wanavyodai katika usawa, lakini wakateremka mpaka wakawa kinyume kabisa. Kwa mfano, walipotoka Khawarij wakawa wakufurisha watu na dhambi kubwa. Wakazuka Murji'a wakasema hata ukafanya dhambi kubwa haina neno, wewe huwezi kuchomwa, maadamu ni mtu wa tauhid watamka la ilaha illallah, khalas waweza kufanya unachokitaka. Kwa Murji'a ni kama wamezuka raddu fi'l al-khawarij, ikawa ni tarafi naqid. Ahli sunna wakawa wasat katika hili jambo, kati na kati. Na Qadaria walipozuka wakawa wakanusha qadar. Jabriya wakaja wakathibitisha qadar, lakini wakapita mipaka mpaka kusema kuwa mja hana lake jambo, ni kama mfano wa unyoa katika upepo, apelekwa anavyotaka yule aliyemuumba. Bimaana wewe hukuja hapa msikitini kuswali isipokuwa umeshikwa ukosi ukaletwa mpaka hapa, na mwingine akaambiwa lala, kalala. Kwa huna bidii yoyote uliyoifanya wala huna chochote ulichokifanya, umebebwa ukaletwa mpaka hapa.
Na yote eleza hapa. Falmu'tazilatu yaqulun, Mu'tazila wao wasema inna al-'abda yastaqillu bi fi'lihi wa laysa lillahi fihi qada wala qadar. Wasema hakika mja kile kitendo chake anachokifanya akifanya mwenyewe, akiumba mwenyewe, hakija kadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama al-'abdu huwa alladhi yastaqillu bi fi'lihi, yani mja mwenyewe ndio anayefanya kile kitendo chake bila ya kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru unuf, yani mustanaf, lam yuqaddar wa lam yuktab fi al-lawh al-mahfuz. Na hili jambo, kile kitendo cha mja ni kitendo anachokifanya kipya, bimaana hakikukadiriwa kitendo kile wala hakikuandikwa katika lawhul mahfuz. Kwa hivyo akifanya tu ndio ajulikana, amefanya kitu fulani, kisha aandikiwa kuwa amefanya khairi fulani au amefanya dhambi fulani, lakini haikukadiriwa kwao. Wa ghulatuhum yaqulun, na wale waliopita mipaka zaidi katika Mu'tazila wasema walam ya'lamhu Allahu qabla wuqu'ihi. Hao waitwa nufatul ilm, wasema Allah hakujua mpaka kikatokea kile kitu. Kwa Allah hana ilmu ya kile kitakachotokea mpaka kitokee. Hao ni Mu'tazila ghulat, wale waliopita mipaka wasema hivyo. Hao wa mwanzo wasema la, yuwajua lakini si yeye alikadiria, lakini yuwajua kitatokea. Hao wengine wasema hata kujua pia hajui, mpaka kitokee ndio yuwajua. Umeelewa vizuri? Hivi ndio bid'a zinavyowapelekea watu mpaka kufikia hali kama hii. Qala fayanfuna alilm, kwa hili kundi lililofanya ghuluu lilopita mipaka zaidi kuliko wale wenzao wote ni watu wa ghuluu, lakini hao wamepita mipaka zaidi mpaka wakakanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema kundi hili likakanusha ilmu, mamsha la tanam, kundi hili likakanusha ilmu. Wa haulai kuffarun bila shak, na hao waliokanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuffar, si waislamu. Liannahum idha nafau alilm fahum kuffar, wanaokataa kuwa Allah ajua jambo kabla lijatokea hao ni kuffar. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake mara nyingi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Aelezea hapa jambo ambalo halitatokea, lau kama litatokea litakuwa vipi. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Na aya nyingi zathibitisha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah ni mjuzi juu ya kila kitu. Wao wakataa. Kwa hao ndio Mu'tazila. Qala amma jumhuruhum fayaqulun Allahu ya'lamu walakinahu lam yuqaddirhu. Wengi katika Mu'tazila wasema kuwa Allah yuwajua lakini si yeye aliyekadiria. Kwa hawakukanusha ilmu. Wa inma alima anna hadha sayaqa'u lakinahu biduni taqdirihi au biduni taqdirin minhu subhanahu wa ta'ala. Hiyo haya imezidishwa biduni taqdirin minhu, lakini bila ya kukadiria. Kwa hivyo ajua kuwa jambo fulani litafanyika, si mimi nilikadiria, ni yeye mwenyewe mwanadamu ndiye alilifanya. Kiufupi, mahma kan wamekanusha nini? Qadar. Wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Wasitiyya, Sheikh al-Islam katika al-Aqida al-Wasitiyya يقول, asema إن الصنف الأول وهم الذين ينفون العلم انقرضوا. Sheikh al-Islam asema kile kikundi cha kwanza kile cha Mu'tazila au Qadariya, wale ambao wasema kuwa Allah hana ilmu ya jambo mpaka litokee, hawa kundi hili lishaisha, lilikuwepo wakati wa masahaba.
Hawa ndio wale alikutana nao nani? Sahabi ibn Umar radhiyallahu anhuma, akawarudi akajitenga na wao. Walikuwepo hao lakini wakaisha. Au alqailu bihi minhum qalilun fi waqti ash-shaykh, ama wale wanaokwenda kwa kauli hii ni wachache sana wakati wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Amma al-akharuna fala yazaluna ila al-an baqun, ama hao wengine wako mpaka sasa wamebakia. Wepi hao? Ha? Wale waliosema kuwa Allah yuwajua lakini sio yeye aliyekadiria lile jambo, hawa wako mpaka leo. Yaquluna inna Allaha ya'lamuhu lakin lam yuqaddirhu, sema Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua lakini si yeye aliyekadiria. Wa innama al-'abdu huwa alladhi ahdathahu biduni an yuqaddirahu Allahu alayhi, sema ni mja bana aliyefanya kile kitendo bila ya kukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio madai ya nani? Ya Mu'tazila. Wadai kwa kusema hivyo kuwa huu ndio uadilifu. Kwa nini wasema tukisema Allah amekadiria itakuwa yuadhibiwa kwa jambo ambalo amekadiriwa? Wasema hivyo. Kwa kiuadilifu tuseme kuwa hawakukadiriwa bali wenyewe wafanya, kisha Allah ndio yuadhibu kitendo alichokifanya, lakini wajua. Ili kundi yasema Sheikh Al-Fauzan hili mpaka leo lipo la Mu'tazila hao. Qala wa haula humul qadariyya summu bil qadariyati li'annahum yanfuna al-qadar. Hawa ndio qadaria. Usisikie waitwa qadaria ukafikiria ndio wathibitisha qadar. Ni kwa sababu wakanusha uwepo wa qadar. Fayughluna fi ithbati af'ali al-ibad, kwa hivyo wapita mipaka katika kuthibitisha vitendo vya waja. Wayaquluna humu alladhina yujidunaha biduni an yuqaddiraha Allahu alayhim, wasema kuwa mja aumba mwenyewe kitendo chake bila ya kukadiriwa na Allah. Na hawa ndio wakaitwa majus hadhihi al-umma. Kwa nini waitwa majus? Mara nyingi tutaja kwa nini Qadaria wameitwa majus hadhihi al-umma. Hao ni majusi hao. Wajua lesh? Nani wajua kwa nini waitwa majus hadhihi al-umma? Abdurrahman, عندك ليش؟ ولا شيء. مأمون فيه. أحسنت، بارك الله فيك، أحسنت. Na hili nishazungumza mara elfu darasani, lakini ukiwa wasoma tu vitabu fanya murajaa, ndio jaza yenu. Majus wasema kuna waumba wawili, khaliqul khair wa khaliqul shar, muumba wa khairi na muumba wa shari. Hii ni itikadi ya Majusi. Wasema nuru hii light ndio muumba wa khairi na giza ni muumba wa shari. Hivi ndivyo wanavyodai. Qadaria wakasema kuna waumba wengi sana, wakawashinda Majusi. Wao wakasema kila mmoja aumba kitendo chake mwenyewe. Al-abdu yakhluqu fi'la nafsihi, mja aumba kitendo chake mwenyewe. Faathbatu akthar min khaliqin, wakathibitisha zaidi ya muumba mmoja. Kwa hivyo kwa Mu'tazila al-Qadariya sote sisi miungu, sijui umeelewa hapa, kwa idadi yetu tulokaa na idadi ya binadamu wote ulimwenguni, miungu wote waumba hao. Muona hatari ya bid'a hii, kwa sababu anayeumba nani? Ni Allah peke yake. Hal min khaliqin ghairu Allah. Mu'tazila wasema naam, kuna kila mmoja ni muumba, aumba kitendo chake mwenyewe. Umeelewa? Wakaitwa majus hadhi al-umma, bal hum akhbathu min al-majus. Kwa itikadi hii wao ni waovu zaidi kuliko majusi. Sababu majusi wao wathibitisha waumba ni wawili peke yake, hao wathibitisha kila mtu ni muumbaji, aumba kitendo chake mwenyewe. Na hii ndio hatari ya itikadi kama hizi. Hao walikuwa ni al-Qadariya, na hizi ndio itikadi zao.
Wa amma aljabriya, na hili kundi la pili ndio la kuchekesha. Ilmi kama kuna kundi la chekesha, mimi huona ni kundi linaitwa aljabriya, si aljabariya. Kuna wengine wakitamka aljabariya, la la, aljabriya kwa sukuni alba, aljabriya. Sio wengine wakafuatiza kuona ninakosea, yasoma aljabariya. Kuna wengine wasema basi wale aljabariya wale, si aljabariya, aljabriya. Hawa ni itikadi yao. Maonyesha amekesha una qiyamul layl, wewe usiangalie nyuma. Akhadha mashaallah tanamu kathiran ya akhi. طيب وأما الجبرية فهم الجهمية ومن أخذ بقولهم. الجهمية katika itikadi yao kwenye qadar wamefuata mkondo huu wa aljabriya, ndio hao hao aljahmiya wa itikadi hii. Fahum ala an-naqid, hawa ni kinyume na Mu'tazila. Yughluna fi ithbat al-qadari wal mashi'ati wa yanfuna af'al al-ibad. Hawa wametupa mipaka katika kuthibitisha qadar na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakakanusha vitendo vya waja. Wayaquluna, na wao wasema al-abdu majburun laysa lahu ikhtiyarun fi af'alihi, mja ameshindikizwa na nguvu, hana khiari katika kitendo chake, alazimishwa katika kile kitendo anachokifanya. Wa inma yuharraku, hapo imeandikwa yuharriku katika haraka, wa inma yuharraku, thibitisha fatha bal kasra, wa inma yuharraku kama tuharraku ar-rishatu fil hawa, wasema mwanadamu apelekwa kama linavyopelekwa nyoya, ule unyoa ule unavyopelekwa katika upepo. Unyoa ukiurusha kwenye upepo fanya nini? Ule upepo ukienda kulia wabebwa ule unyoa, ukienda kulia kushoto wabebwa. Wasema mwanadamu pia yuko hivyo hivyo. Bimaana wewe hukuja hapa kwa mfano msikitini, ndio mwanzo ukataja mfano, hukuja msikitini hapa ukaswali salat alfajri isipokuwa umelazimishwa, ulikuwa unlala wewe wabebwa wewe, ukafikishwa mpaka hapa, Allahu akbar, pia Allahu akbar, washikwa lazima. Hakadha aljabriya, wewe ulazimishwa. Na ukienda barabarani pale kwenye maandamano ukapiga mawe gari la watu, wewe ulazimishwa, warusha tu, lazimishwa, si kutaka kwako. Kwa lau kama aljabriya wangelikuwa na daula, wangelikuwa na nchi kwa mfano, basi nchi yao ingelikuwa haina sheria. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu apelekwa, si yeye atakavyo. Unaelewa? Lakini mimi nasema hili dhehebu hili walivunja kwa kofi moja. Kwa kofi moja. Ukisimama na mtu ana itikadi zaba kofi moja la kichwa, akikuuliza mbona wanipiga? Mwambie sikutaka kwangu, nimesukuma. Laja la pili hili, rusha la pili. Ukileta kofi la pili hivi akili zake zitamrudia, atasema ana ala aqidati ahli sunna hapo hapo. Msh maakuli ya maneno hayaingii hata akilini. Lakini kuna watu itakidi na wasema haswa kwa maneno yao kuwa mfano wake mwanadamu mithlu alladhi ulqiya fil yam ay al-bahr, ni kama mtu aliyetupa baharini. Thumma qila lahu hadhari hadhari, kisha akaambiwa tahadhari bwana, usije ukatota. Sio fahamu. Sasa wanitupa baharini kisha wananiambia nisitote, na wanitupa mimi natota sikutaka kwangu. Inamaanisha kuwa Allah akimwadhibu ile mja atakuwa fanya nini? Amdhulumu, amwadhibu kwa jambo ambalo hakulifanya. Hivi ndivyo wanavyodai. Angalia ghulu bid'a zimepeleka hapo, zimewapeleka kiasi hiki. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa itikadi yao iko hivi, sema kuwa mja alazimishwa kitendo chake anachotaka kufanya, si kwa kutaka kwake. Kwa hivyo mja akifanya maasi si kwa kutaka kwake, amelazimishwa. Lakini hili ni jambo ambalo kila mmoja ajua ni uongo. Nimewambia akizabwa mbao moja ya kichwa, ya pili akili zake zamrudia. Haingii akilini kuwa mtu yuenda zake kunywa pombe kwa mfano, kulewa kule baa, Kisha ulizwe, wewe mbona waleo bwana? Sikutaka kwangu bwana. Tena hiyo yaja apiga akili yake timamu. Kweli mtu kwa akili yake timamu hawezi kutofautisha baina ya kile kilicholazimishwa na kile ambacho mfanywa khiari. Mtu akianguka kutoka juu ya nyumba, yuanguka yeye ajua hapa mimi sina khiari, nenda mimi, sio? Lakini yuatembea mwenyewe yenda kwenye maasi, kisha sema mimi nimesukumwa, sitaki kufanya, lakini naona naletwa tu. Si hivyo. Kwa hii ndio itikadi yao. Au huwa kalmayit baina yaday alghasili yuqallibuhu, wasema mfano wa mwanadamu ni kama maiti yuko mbele ya muosha, amgeuza anavyotaka. Kwa hivyo yeye hana khiari, laysa lahu ikhtiyar, hana khiari. Fahum ghalaw fi ithbat alqadari wa iradati Allah azza wa jalla, wao wamepita mipaka katika kuthibitisha qadar na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafau af'al alibad, wakakanusha kuwa binadamu pia wana uwezo wa kufanya kitendo wenyewe. Wa'tabaruhum mujbarina ala af'alihim laysa lahum fiha ikhtiyarun wala mashi'a, wakawazingatia kuwa watu wamelazimishwa katika vitendo wanavyofanya, hawana khiari wala matakwa yoyote. Walidhalika sumu biljabriyati liannahum yaquluna biljabri. Hona limetoka wapi jina? Yaquluna biljabr, sila yaquluna biljabari, yaquluna biljabri, fasummu aljabriya nisbatan ila aljabri, kwa kaitwa aljabriya. Sababu aljabriya maana yake ni kuwa aliyelazimishwa, jubira ala shay'in, amelazimishwa kufanya kitu, si kwa kutaka kwake. Haya ni makundi mawili ambayo yamekabiliana, kila mmoja asema kinyume na mwenzake. Ahlus sunnati wal jamaa tawassatu kama hiya adatuhum fi kulli umuri ad-din, hum wasatun fiha. Ahlus sunna wao wakapita katikati, hawakwenda na Mu'tazila wala na Aljabriya, wakawa katikati. Faathbatu anna lil'abdi fi'lan wa mashi'atan wa ikhtiyaran, wakathibitisha kuwa mja anao uwezo wa kuchagua kile anachokifanya, anao uwezo huo. Walakinahu la yakhruju bidhalika an mashi'ati llahi wa iradatihi, lakini pamoja na hayo anapotaka kufanya jambo basi hawezi kulifanya isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huu ufalme ni ufalme wake, hakuna mtu aweza kufanya jambo bila ya ruhusa yake subhanahu wa ta'ala. Faathbatu anna lil'abdi fi'lan wa mashi'atan wa ikhtiyaran, kwa wakathibitisha kwa mja kuwa ana kitendo na ana mashia, matakwa yake na chaguo lake, achagua kheri aifanya, achagua shari aifanya ye mwenyewe. Walakinahu la yakhruju bidhalika an mashi'ati llahi wa iradatihi, lakini kwa kufanya kwake hicho kitendo hakitoki nje ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotaja, huu ni ufalme wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kufanya chochote katika ufalme wake isipokuwa kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, na asipotaka hawezi kufanya. Faathbatu lil'abdi mashi'atan wa ikhtiyaran wa iradatan wa af'alan, kwa akamthibitishia mja, Ahlus Sunna wakamthibitishia mja mashia na matakwa na khiyari, akitaka jambo alifanya na ana kitendo, khilafan liljabriya, kinyume na jabriya. Jabriya wao wakaenda kuwa hana khiyari. Walakinahu la yakhruju an qada'i llahi wa qadarihi, lakini tueleweni kitu kimoja, hatoki nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khilafan lilqadariya, kinyume na nani? Na alqadariya. وهذا هو الذي تدل عليه الأدلة من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Na hili jambo ndio lina dalili katika Qur'an na Sunna. فلولا أن للعبد مشيئة واختيارا وقدرة لما عذبه الله على أفعاله. لو kama mja hana matakwa yake na khiari yake na uwezo Allah aliyompa, basi Allah asingemwadhibu kwa vitendo vyake. Falau kana mujbaran kama taquluhu aljabriya lam yu'adhibhu Allah ala af'alin laysa lahu fiha ikhtiyar.
Lau kama mwanadamu angelikuwa alazimishwa katika kitendo anachokifanya, basi Allah asingemwadhibu kwa kitendo ambacho ana khiari nacho. Hivi Allah atakuadhibu kwa kutetemeka kwenye baridi? Ankuulize, Allah atakuadhibu kwa sababu unatetemeka kwenye baridi? Usitetemeke, sababu hili jambo huna khiari nalo. Kwenye baridi watetemeka mpaka meno wataka kuyazuia, lakini yatetemeka, yatetemeka, sio? Waadhibiwa kwa hilo ama wapewa thawabu kwa hilo? Ni jambo ambalo linatokea bila khiari ya mtu. Wa min adillati ahli sunnati wal jamaati qawluhu ta'ala liman sha'a minkum an yastaqim. Allah hapa akathibitisha mashia kwa mja kuwa anayetaka kati yenu nyinyi atasimama katika njia ya sawa, lakini akasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, lakini hamtataka jambo mkalifanya isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu liman sha'a minkum an yastaqim dalla ala anna al-insana yastaqimu ala ta'ati Allah bimashi'atihi la yujbaru ala dhalika. Kwa Allah aliposema liman sha'a minkum an yastaqim, kwa yule anayetaka kati yenu nyinyi ili asimame katika njia ya sawa, hapa ni dalili ya kuwa mwanadamu anna al-insan yastaqimu ala ta'ati Allah bimashi'atihi, asimama katika taa ya Allah kwa kutaka kwake mwenyewe, la yujbaru ala dhalika, halazimishwi juu ya hilo. Imma an yastaqima wa imma an ya'si, imma atasimama sawa sawa au atafanya maasi. Fahuwa alladhi yu'min wa huwa alladhi yakfur, mwanadamu mwenyewe akitaka aamini na yeye mwenyewe akitaka akufuru, ni yeye mwenyewe alichagua. Wa huwa almu'minu walkafiru walfasiqu wazani wasariqu washaribu huwa nafsuhu, ni yeye mwenyewe. Yeye ndiye anataka kuiba akawa mwizi, akafanya maasi akawa fasik, akafanya kufuru akawa kafir, wa hakadha, yeye mwenyewe. فأثبت لله أو فأثبت للعبد مشيئة في قوله لمن شاء منكم أن يستقيم, akamthibitishia Allah huyu mja kuwa na yeye pia ana khiari yale jambo analotaka kulifanya. Thumma qala wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hadha raddun ala alqadariyya. Na hapa kuna kuwarudi qadaria wanaokanusha kuwa Allah amekadiria yale mambo. فأول الآية رد على الجبرية وآخرها رد على القدرية. Kwa mwanzo wa aya ni raddi kwa kundi la aljabriya na mwisho wa aya ni kuwarudi alqadariya. Falayatu fiha raddun ala taifatayn. Kwa hii aya ndani yake kuna kuwarudi makundi haya mawili mapotofu. Wa qawluhu liman shaa hadha raddun ala aljabriya alladhina yanfuna mashi'ata al'abdi wa iradatahu وأنه يحرك بدون اختيار منه. لمن شاء, hapa kuna kuwarudi aljabriya wanaokanusha kuwa mja ana khiari, ana matakwa yake mwenyewe na kuwa yeye apelekwa bila ya kutaka kwake. Liman shaa minkum yamrudihi. Wa qawluhu illa an yashaa Allah raddun ala alqadariyya alladhina yanfuna alqadar wa yaghluna fi ithbati mashi'ati al'abdi. Hii sehemu ya mwisho ya aya ni kuwarudi nani? Kuwarudi alqadariya wanaokanusha qadar, wakathibitisha kitendo cha mja lakini wakapita mipaka kuwa mja aumba mwenyewe kitendo chake. Wayaquluna inna al'abda yasha'u walau lam yasha illa walau lam yuqaddir illah, wasema na mja aweza kutaka jambo akalifanya hata kama Allah hataki, yeye atalifanya, hata akikataa Allah yeye atalifanya. Huwa yaf'alu wa yasha'u bibtida'ihi wa ijadihi, bibtida'ihi wa ijadihi, huwa sema mja iwafanya na iwataka, azua kile kitendo mwenyewe, akiumba mwenyewe. Wa baadhum yaqulun Allahu la ya'lamu af'alahu qabla an taqa, na wengine wale waghuluu waliosema Allah hajui kitendo chake yule mja mpaka kitokee. Wa haulai humul ghulatu, na hawa ni wale waliopita mipaka. Wa baadhum yaqulun ya'lamuha lakinahu lam yuqaddirha, kama tulivyotaja huko nyuma, sema yajua lakini hajakadiria. Hadha huwa mulakhasu albahth fi hadhihi almas'ala.
Kwa kifupi, talkhis ya bahthi ya masala yote ni hapa mwisho hapa. Akaeleza hali ya Aljabriya na hali ya Mu'tazila. والقضاء والقدر ثابت في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Kuanzia hapo mpaka mwisho wa maelezo insha Allah tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.